Amen. Shalom mtu wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Ninazo kila sababu za kumshukuru Mungu, kwanza kabisa kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili yetu sote hapa madhabahuni, namna ambavyo Mungu ametupa nafasi ya kipekee kusogea mbele zake kupitia kanuni ambayo ameiachilia ya kushiriki mfungo, na ni mfungo wa siku 21. Namshukuru Mungu kwa sababu tumepata kibali cha kukamilisha siku ya kwanza. Leo ni siku ya pili. Najua haikuwa rahisi. Kwa siku ya kwanza mwili ulikuwa haujazoea, kuna wakati mwingine unajisahau, wakati mwingine unakaa vipi, lakini bado tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Leo tumeingia siku ya pili na na uhakika kabisa taratibu taratibu utaendelea kuzoea na mpaka baadaye utakaa sawa kabisa. Kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba kabla sijakupeleka kwenye pointi ya leo, nataka nikukumbushe kwamba mfungo bila maombi ni sawa na kushinda njaa. Unanielewa vizuri? Yaani bila kuomba halafu ukawa umefunga, umefanya kazi bure. Kwa sababu maombi ni vizuri sana na imetengenezwa msingi mzuri. Maombi ni kitu ambacho kinajitegemea, lakini ukitaka maombi yako yafike kwa urahisi ama kwa njia fulani ambazo Mungu ametupa kwenye Biblia kama kanuni, basi ndo kuna maombi ya mfungo, kuna maombi ya sadaka, sijui kuna maombi ya mikesha, kuna maombi, lakini maombi yanabaki pale pale. Lakini ukitaka sasa uyapeleke maombi yako kwa namna nyingine yenye nguvu zaidi, ndo tunajikuta tuna apply maombi na kitu fulani, na ndo maana tumepata neema hii ya kushiriki maombi kwa njia ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi kubwa hapo sio mfungo. Pointi kubwa ni maombi. Tupo kwenye maombi ya mfungo, lakini pointi sio mfungo. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri. Pointi kubwa ni maombi, kwa sababu mfungo ni kushinda njaa na ni kutokula, kutokushiriki chakula. Na kutokushiriki chakula kwa siku au kwa masaa ambayo tunakuwa tumejipa bila kumwalika Roho Mtakatifu aiweke wakfu siku hiyo, hata sisi miili yetu aiuishe iweze kufaa mbele zake, manake hapo tuna apply mfungo pamoja na maombi na vinaenda sambamba. Lakini tusiporuhusu nguvu za Roho Mtakatifu katika ratiba zetu za mfungo, hakuna kitu tunafanya hapo. Ni kama tu tumeamua kufunga, lakini tunaendelea na ratiba zetu za maombi. Sasa ili mfungo wako upate kibali, mfungo wako Mungu autazame, Mungu apate neema ya kusikia maombi yako kwa njia ya mfungo ambao umeshiriki, ni lazima mtu wa Mungu uhakikishe kabisa kwenye mfungo wako kuna ratiba za maombi. Asubuhi tenga dakika kadhaa za maombi. Mchana tenga dakika kadhaa za maombi. Jioni tunaomba pamoja, tunakutana hapa. Usiku amka. Yani okay, Mungu akusaidie. Basi kwa hizi siku 21 tu tujaribu kuamka usiku basi kwa pamoja tuombe. Yani utaendelea kulala basi baadaye. Unanielewa vizuri? Lakini basi kwa hizi tu siku jitahidi kuamka muda mzuri, na nitakuja kukufundisha muda gani ni sahihi wa kuamka usiku kuomba. Nimewahi kuwaeleza baadhi ya watu kuanzia saa 6 mpaka saa 9 ni muda mzuri sana. Nitakuja kufafanua baadaye kukuelezea kwa nini saa 6 mpaka saa 9, lakini kwa sasa hivi elewa tu hivyo. Ukipata neema amka kwenye haya masaa kuanzia saa 6, labda ukaamka saa 6 au saa 7 au saa 8 au saa 9, halafu ukaingia kwenye maombi. Kuna connection kubwa sana katika ulimwengu wa roho, na ni urahisi mkubwa sana wa mbingu kuisikia sauti yako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Hii siri nitakuja kukupatia siku nyingine, lakini tunamshukuru Mungu. Nilikufahamisha pia jana wakati tunaingia kwenye ratiba yetu ya maombi ya toba, ikiwa ni siku ya kwanza, na nikakueleza vitu vingi sana kwamba Mungu anapotoa fursa anaachilia na neema yake juu ya jambo hilo. Kwa hiyo ukiona Mungu amekupa fursa ya wewe kufunga, maana yake ni kwamba kuna neema ambayo inafuatana na huu mfungo. Kuna neema ambayo inafuatana na hiki ambacho tunakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakwenda kukutana na mambo yako kupitia utii wako. Anasema mkitii mtakula mema ya nchi. Mungu anaangalia utii kabla ya utendaji. Mungu anaangalia utii, na ndio maana neno lake linasema mtakubalika kwa nia. Yani kwa nia mtu hukubaliwa kwa nia. Tunaelewa maana ya nia. Kwa nia, yani kile kikusudio cha ndani ambacho bado hakijawa applied kuanzia ndani, kuanzia ndani. Unanielewa vizuri? Kwa Mungu anaangalia the process, maandalizi yako. Mungu anaangalia utayari wako kwanza, halafu baadaye atatazama matendo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Leo ni siku yetu ya pili kama nilivyokuambia, na ratiba yetu iko pale pale. Tunaendelea na ratiba ya toba ikiwa ni siku ya pili. Kesho kwa siku ya tatu ndo tutaanza na ratiba zingine, lakini toba ilikuwa ni kwa siku mbili. Leo tunaingia pia kwenye ratiba ya toba, na baadaye nitaingia kwenye maombi pamoja na wewe. Nitaendelea kuwaombea wale wote ambao wamekuwa wakishikiliwa na dhambi za asili. Nadhani nimeshawahi kukufundisha Nitafundisha zaidi pia wakati mwingine dhambi za asili, aina ya dhambi ambazo watu wengi wamekuwa wakitamani kuziacha lakini inashindikana. Wametamani kutoka lakini inashindikana. Unakuta mtu ni mzinzi sana na hapendi anachokifanya, anakichukia vibaya mno, lakini akijaribu kupambana kuachana na uzinzi inashindikana kabisa, anajikuta ameanguka tena. Kuna mtu ni mtenda dhambi, kuna mtu ni muongo, kuna mtu ana tabia ya wizi, udokozi, kuna mtu ana tabia fulani za ajabu ajabu na yani hazipendi, hayuko interested nazo kabisa, lakini anashindwa kuziacha. Hizi dhambi zimeota mizizi na wakati mwingine zilianza kutendwa tangu zamani, labda na wazazi na walezi kipindi cha nyuma. Kwa hiyo zimejikuta zimeota mizizi ndani ya familia na zimeanza kumkamata mmoja mmoja. Sasa hili sio somo la leo, nitakuja kukufundisha siku nyingine, lakini baadaye tutaingia kwenye maombi rasmi kabisa kwa ajili ya kuombea hili tatizo. Limekuwa ni tatizo kubwa, watu wanatamani watoke katika shida walizonazo, lakini inashindikana kwa sababu kuna mizizi ambayo imekamata. Unanisikiliza? Kuna mizizi ambayo imekamata maisha ya watu, na hiyo ni mizizi ya dhambi za asili. Naomba nikusomee neno la leo, halafu baadaye nitalielezea vizuri kabisa tunapoingia kwenye maombi. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Jana tulisoma mstari wa 14, lakini leo nataka nikusomee mstari wa 15. Kwa hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: sasa macho yangu yatafumbuka. Anayezungumza ni Mungu. Anasema sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Naomba nirudie. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Hapa ni mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya siri za Biblia. Mungu amepachagua tuweze kushiriki ratiba hii ya mfungo wa siku 21. Anachotuambia Mungu ndo kinachoenda kutokea. Anasema macho yake yatafumbuka na masikio yake yataanza kusikiliza maombi yetu tunaoomba mahali hapa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Hili ni agizo la Mungu. Mungu ametoa hii ahadi. Kwa hiyo ni jukumu lako na jukumu langu kuanza kupaza sauti baada tu ya kukamilisha toba ya siku ya leo. Kuanzia kesho ni jukumu lako na langu kuanza kupaza sauti mbele za Mungu, kwa sababu amesema macho yake yatafumbuka na masikio yake yatatusikiliza maombi yetu tunayoomba mahali hapa. Mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Innocent Mashauri. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na haya ni maarifa ya Kimungu. Mungu akupe nguvu, akusaidie. Leo ni siku ya pili, baadaye saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki tutakuwa tunakamilisha maombi yetu. Kwa hiyo tutaomba tena toba, na mimi nitaomba pamoja na wewe, nawe hakikisha unatamka ile dhambi na kile kikwazo ambacho kimekuwa kikiharibu mahusiano yako pamoja na Mungu. Kuanzia hapo tutaendelea vizuri kabisa. Nikutakia wakati mwema na siku njema. Umebarikiwa na Bwana Yesu. Shalom.
Niko mbele zako